E bana, mambo vipi mpenzi mtizamaji wa MeX TV Online? E bana, hapa ndo unapata exclusive trending stories zote na interview za mastaa. E bana, leo kwenye exclusive interview tupo na Akeelah. Akeelah, mambo vipi?
Poa sana, niambie.
Poa sana bana, hongera, unakimbiza sana, ni umejulikana kwa kipindi kidogo sana, lakini tuseme umepata mafanikio makubwa sana. Hongera sana.
Asante sana.
Management ambayo ulikuwa upo nayo Shirko Media, e bana, imeanza tuseme ni mwaka huu ama mwaka jana mwisho mwisho, lakini tulipata kujua tu Akeelah ni msanii wa Shirko, hatujui pengine mlipatana vipi na Shirko.
Mi nilianza kufanya covers, nilikuwa nikipost Facebook, Instagram. Sasa waliniona kupitia Instagram, ndo wakaniita, nikaenda kuongea nao. But wao walikuwa hawajani manage. Mi nilikuwa na management yangu tangu kitambo ambayo ni Hakim Empire. Sasa hiyo ndo ilikuwa inani manage, lakini wao walifanya kuniita tu pale tu waone venye tutafanya mziki na wao, kwa sababu nilikuwa nafanya tu covers peke yake.
Kwa hiyo mkataba ulikuwa unakaa kiaje? Ilikuwa ni mkataba wa maandishi ama ulikuwa ni kishikaji tu yani?
Mi pale ilikuwa ni client, ilikuwa alikuwa tuko kwenye contract yoyote na wao. Kama nilivyosema, mi nilikuwa niko na management yangu tangu kitambo ambayo ndo ilikuwa wananisimamia. So wao waliniita pale na wao ndo waliongea na manager yangu, venye walivyoongea wao, mi sikutaka kujua kwa sababu as a manager ni yeye, mamangu na part of my family members. So it was okay for me and I was not in a contract na wao, ilikuwa tu ni client, naenda pale nafanya mziki, nikimaliza naondoka, but ilikuwa most of the time niko pale studio, yeah.
Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa kwao walipost kwamba ni kama ambaye mlikuwa na contract lakini imeisha yani.
Sijui kwa hilo, lakini mimi as I know, as mimi mwenyewe msanii, nilikuwa siko kwenye mkataba na wao kwa sababu sijawahi sign na wao kusema tu ile ukweli. Nilikuwa niko na management team yangu tangu kitambo. So I don't know for wao venye walipost. Pia mimi nilishangaa kwa sababu nilikuwa najiuliza kama nilisign mahali na wao, na nilikuwa sija sign. So sijui kiwao, sijui kwa nini waliandika vile, but ni hivyo, nilikuwa sina mkataba na wao mahali popote kabisa.
Okay, kwa hiyo ulikuwa unafanya kazi na wao lakini ukaacha kufanya kazi na wao. Nini sababu pengine zilipelekea mkataba wako ama kuacha kufanya kazi na wao?
Unajua, as a client unaweza amua unataka kufanya kazi mahali popote pale. Ingekuwa ni mkataba, ingekuwa nimetumia pesa nyingi sana, ama ningengoja mpaka mkataba ungeisha ndo ningeweza kutoka. Lakini as a client you can choose whenever you want, pale mahali ambapo unataka kufanya kazi. Leo ninaweza fanya Nairobi, kesho nikienda Tanzania. So we wanted to do something else. Sikuwa hati Shirko haezi, anaweza vizuri sana, ni mwalimu mzuri, ako na vocals nzuri, anajua kufunza watu kwenye upande wa music industry. But sisi because we were not in a contract, we wanted to try some other nini studios pia tujue venye inaenda. Siku watu hatuwezi rudi pale tukamwambia Shirko tunataka kufanya nyimbo naye, tunaweza kwa sababu hatujakosana naye, hatujakosana kabisa. Sisi kutoka pale tumetoka tu kiroho safi na hatujapigana na mtu yoyote. Yeah, so mi nilishangaa pia venye aliandika sijui contract nini nini.
E bana, wasanii wengi sana wakishakata mikataba yao ama wakishaacha kufanya kazi na sehemu ambao walikuwa na, maybe it was a recording label tu, huwa kuna gharama ambazo huwa wanaambiwa walipe, na muda mwingi sana huwa ni gharama za juu.
Ndio.
Labda ushaambiwa kuna gharama yote ambayo unafaa kulipa ndo yani uweze kufanya ngoma zako nje huko ambazo ulifanya pale, labda kuna gharama yote ambayo unafaa kuzilipia.
Kama nilivyosema mara ya kwanza, I was a client. I was not in a contract na wao. Ingekuwa niko kwenye contract, kuna nyimbo zao ambazo nilifanya pale ningeshindwa kwenda kuzicheza nje, kwa sababu wangeniitisha amount of money nilipe, then ndo niweze kutumia hizo nyimbo kwengine, kama ni kwa show, kwa interview. But venye mimi sipo na mkataba na wao, I can because we paid for it. Yeah.
Wasanii wa kike, mamodo na yani jinsia ya kike sana ambao wanajihusisha na sanaa, inasemekana huwa kuna unyanyasaji fulani ambao wanapata kutoka kwa ma producer, kutoka kwa watu ambao wanasimamia kazi. Kwa mfano, labda mtu inasemekana kwamba ni hichi kitokee ndio hichi kifanyike, labda msanii anaambiwa kwamba takufanyia ngoma, lakini sasa atailipia yani kivyengine.
Yeah.
Labda hili lilishai kukutokea
Mimi halijawahi nitokea, lakini nishasikia watu ambao vitu kama hivyo vimewatokea. Mimi personally kama mziki nimeubeba kama roho yangu. Napenda mziki, nimeanza kufanya mziki tangu nikiwa mdogo. And mimi nikienda studio, naenda pale kwa akili yangu kuwa naenda kufanya mziki, siendi kutafuta mambo mengine, naenda pale kujitafutia mimi, simtafutie mtu mwingine. So hiyo kitu haijawahi nitokea na wala siombi ije initokee. Yeah.
Endapo utakuwa unataka kuwa katika mkataba na mtu sasa hivi, mkataba wa maandishi, ni vitu gani ambavyo utaweza kuzingatia ili uweze kuwa katika ule mkataba?
Sasa kwa hiyo itabidi kwanza niongee na manager yangu, yeye ndo mwenye ambaye atakayeamua kama hiyo ata-agree nayo ama ataikataa. Lakini ni hivyo, I think mpaka niongee na yeye kwanza kwa sababu yeye ndo kila kitu. Bila yeye mimi siwezi fanya kitu nyingine. Yeah.
Tuseme ukitaka kufanya kolabo either za nje ama kolabo zingine tu, ni vitu gani ambavyo utazingatia katika msanii ambaye unataka akushirikishe ama wewe umshirikishe katika wimbo wako?
I think first we have to create that bond. Kwa sababu si rahisi hivi hivi ati utafute msanii ufanye naye collab. Si rahisi. Na pia msanii pia akija kukutunuku wewe ni rahisi kwako pia kufanya kazi naye, lakini kuna vitu ambavyo yeye atakuambia uvifate kwanza ndo uweze kufanya naye collab. So I think ni ushirikiano tu wa kimziki, muelewane vizuri ndo utaweza kufanya kazi naye. Yeah.
Kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii labda unakutana na comments mbalimbali sana kuhusiana na linaloendelea. Ni comment gani ambayo ulishai kuikuta ikakukwaza sana?
Okay, hakuna ambazo nishaiziona ambazo zikanikera kwa sababu mimi ni mtu ambaye najiheshimu na naheshimu watu. Kwa hiyo hata nikaona comment mbaya, siwezi mfuata ule mtu kamuuliza kwa nini umesema hivi. Kila mtu ana maoni yake, kila mtu anaweza ongea venye anataka kuongea. Mwisho wa siku ni vidole vyake ndo vimetumia na akili yake ndo imesema andika hivi. So mimi nikiona vile tu nashukuru kwa sababu ingekuwa hajui kazi yangu, asingeenda pale akaandika kile alichoandika. Kwa hiyo kumaanisha yeye anapitia katika kazi zangu, anaona ninachofanya, maybe hajapenda kitu nilichofanya ndo akaandika vile, ama hajapenda kile kitu kilichoandikwa pale ndo akasema vile. Lakini hakuna ambacho nishaikiona kikaniudhi mimi kiasi cha kwamba ati nimekasirika mpaka namfuata ule mtu inbox ama pale pale kwa DM naanza kumuongelesha. Sijaiona. Yeah. Mimi ni mtu ambaye yani napenda kila mtu. Yeah, ni mtu ambaye najiheshimu na pia naheshimu mtu mwingine. So hakuna comment ambayo nishaiona ama mtu ashanitumia message ya kuniudhi kiasi cha kwamba pia mimi nimuudhi yeye. Yeah.
Experience yako ya kufanya kazi na SHIRKO kama SHIRKO, unaichukuliaje na yani unaweza kumzungumziaje SHIRKO?
SHIRKO naweza kasema ni gem. Unajua gem? Gem almasi.
Jam, yeah.
Ehe, SHIRKO ni gem, mwalimu mzuri, kaka mzuri, producer mzuri, ambaye amenifundisha upande wa music industry na pia upande wa maisha. Amenifundisha vyote hivyo. Si maproducer wote ambao utaenda atakufundisha hivyo, muziki na pia ninio maisha venye yanaenda. Alafu mtu ambaye pia anakuprotect kambe dadake, hata kama si dada wa tumbo moja, lakini anakuprotect. So SHIRKO ni gem ambaye namuheshimu na nitaendelea kumheshimu maishani mwangu.
Labda kulikuwa kuna project ambazo zilikuwa ziko pending kwa SHIRKO,
Yeah.
zipo na unaona kwamba kuna uwezekano kwamba utazipata kweli?
Yeah, zipo. Yeah, kama alivyosema awali, hatujakosana na SHIRKO. Yeah, so ni sahi tu venye kuna vitu vinaendelea, ni wao kama manager yangu na ninio SHIRKO Media wanakaa chini wanaongea wajue vipi itakavyoenda, lakini project ziko ambazo ilikuwa hatujatoa, na tuombe Mungu tu, Mungu akipenda soon zitatoka.
Eh bana Akeelah, kwenye tumezungumzia kuhusu kolabo, lakini hatujazungumzia labda ukiachana na wasanii ambao ushafanya nao kolabo, ni msanii gani mwingine wa either Mombasa ama wapi, ni msanii gani mwingine ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Masauti, Nyota Ndogo, Sanaipei. I think Sanaipei ni wa Mombasa.
Sanaipei au
Okay, Sanaipei, na pia kuna baadhi ya wasanii wengine ambao wako Tanzania kama kina Slay, Mbosso, Nandy, Mario, yani wapo wengi ambao natamani kufanya nao kazi sana. Yeah.
Na ukiachana na mziki, kuna issue gani nyingine ambayo unajihusisha nayo labda?
Iko issue ambayo sahii ndo naipigania, lakini Mungu akipenda nikimalizana nayo, hata kama mziki utakuwa hauendi venye nataka, najua kuna kitu chengine ambaye naweza depend nayo ambaye itanipelekea maisha yangu mbele. Yeah, so kwa sasa kuna kitu ndo nakipigania bado hakijakamilika, lakini inshallah tuombe Mungu. Yeah.
Ukiachana na mziki, ukiwa shule, kila mtu ana ndoto fulani ambayo anahitaji kuwa. Labda ulikuwa uko na ndoto ya kuwa nani ukiachana na mziki ulipochukua mkondo wake?
Mi sijaifikiria kitu chengine bali mziki. Sijawahi. Mpaka shule ilikuwa naitwa kwenye parade, sing for us, naimba pale, national anthem, naimba tu hizi nyimbo za ninio. So sijaifikiria kitu nyingine ati besides mziki kuna kitu nitaweza fanya. Sijaifikiria kabisa. Mziki ndo ulikuwa uko kwenye kichwa yangu mpaka darasani nilikuwa mwalimu anafundisha, mimi niko busy najitia naandika, napata ninio punishment kwa sababu ya hiyo. So hakuna kitu ambaye nishaifikiria besides that. Yeah.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa ukikipenda tangia mwanzo, aidha tokea uko mtoto, lakini hata uje uwe na hela vipi hauwezi ukakiacha?
Kuna mmoja ananiambia kula. Okay. Wallahi sijui. Yaani sijui, lakini I think ni uko kula, maanake sidhani kama nitaenda mbele bila kula.
Eh bana, corona imeisumbua sana dunia na imekwamisha sana shughuli nyingi sana. Imeweza kukuathiri vipi katika shughuli zako za muziki labda?
As a singer imetuharibia upande wa shows, upande wa interviews, upande wa kushoot videos, kwa sababu hauwezi shoot video sahi kwa sababu ya corona, unaweza patwa na nini ama mpaka uende ukaombe ruhusa nini police station, usainiwe, sijui upelekwe huku uende huku. And for interviews, okay, tuna have interviews but most of the interviews ni za simu, hakuna media tour. Yani hiyo ndo imetuharibia sana. Yani unakaa studio tu unaandika nyimbo zinakaa pale, mwisho wa siku haufanyi video, haufanyi kitu chengine, ni pale pale tu studio. Sasa hivyo ndo naona imetuharibia sisi.
Eh bana, shukran sana kwa kuweza kuitizama interview hii chini ya MeX TV Online. Eh bana, interview imeletwa kwako na Vilmark Furnitures. Eh bana, hapa ndio unapata furnitures kama unavyoziona hapo, na unaweza kuwacheki katika namba ambayo inapita chini ya screen hapo ili ukaweze kupata furnitures kama hizi hapa. Usisahau pia kuwafollow katika Instagram yao Vilmark Furnitures. Usisahau pia kuwa follow, usisahau pia kuwa add katika Facebook Vilmark Furnitures. Eh bana, hii imetisha, ni kizazi sana. Shukran sana kwa kuweza kuitizama MeX TV Online. Eh bana, tumekuwa tukipiga story na Akeelah. Usisahau kubonyeza subscribe button alafu turn on notification ili kila exclusive interview na exclusive story inapotokea unakuwa wewe ni mtu wa kwanza kuipata. Eh bana, mimi wananiita Mr Exclusive MJ Jembe. Unaweza kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram MJ Jembe. Unaweza na nyuma ya kamera ni Issah Karkah, Simon Karkah na Miss Naliaka. Unaweza ukawafollow katika Instagram account zao kama nilivyokuambia.